Yanadhihirisha kweli ndani ya muamini, ndani ya muamini. Utumishi, upande wa utumishi, kwenye upande wa utumishi hapa tu nitazungumza tu kidogo. Kwenye upande wa utumishi kuna kitu cha kwanza, maombi. Maombi, kuna watu wanatumia, yani yeye manake ni mwana maombi, yani amejaliwa karama ya kuomba kila siku, ya kuomba kila siku. Kweli hapo inasimamaje? Maana yake nini? Mungu anakuongoza kuomba kweli, yani kuomba kweli kweli, sio kuomba tu, kuomba kwa kubabaisha roho. Yaani unaomba kwa kubabaisha, unaomba kweli, yani maombi yako yanakuwa ni ya muda wote, muda wote unaomba. Lakini pia kwenye kuomba yani Mungu anakuongoza na kuambia labda ombea kanisa, anakuelekeza ombea familia ile, ombea maisha ya mtu fulani. Yani ile kweli ikiwa kama yani kweli kwa mtu ambaye anamwamini Mungu. Na kwa habari ya utumishi tumesema kama ni mwana maombi, yani yeye sasa kama yake ni maombi. Mungu anamuongoza sana katika maombi yake, huo utumishi alionao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Yani Mungu anakuongoza kwenye huduma yako ambayo ulionao. Upande wa maombi Mungu anakuongoza sana. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 anasemaje? Kuna sehemu anasema tunaomba hatupate vitu tunavyoviomba kwa sababu tunaomba vibaya. Kwa sababu kweli haimo ndani yetu, si ndio? Kweli haipo ndani yetu. Kwa ndio maana ndio mwingine tunashindwa kukosa vile vitu. Tunaomba ndio, kila siku tunaomba, lakini tunaomba kinyume, hatuombi kwa uhalisia, hatuombi kwa uhakika, hatuombi kweli kweli. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo hapo inatupasa kuomba Mungu sana tusaidie. Kwa wale ambao tuna utumishi kwa habari ya maombi, muombe sana Mungu akusaidie kwenye uombaji wako. Usipende kubakia tu mahali pale pale unaomba tu. Yaani tamani sana unapoomba Mungu awe anakuongoza na kuelekeza kitu cha kuombea. Yaani wakati mwingine unaenda kwenye maombi tu, unasema mimi leo nimefunga. Sijui sina mahitaji, sina mahitaji. Si ndio? Sina mahitaji ya kuombea, lakini wakati unaomba unaona yani mpangilio wa mambo ya kuombea yamejipanga, unaomba yani unaomba mpaka hayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia kwenye habari ya utumishi kuna kwa habari ya uimbaji. Habari ya uimbaji, kwa habari ya uimbaji. Mimi kwa mfano kwa waliokuwa wanaimba zamani, kuna ndugu amini tuseme kwenye makanisa huko nasikia wanakuwa wanatuambia wale waliokuwa wale waimbaji wa zamani walikuwa wanatunga nyimbo wenyewe. Yaani anaongozwa na Mungu, anatunga wimbo ndio wanaimba. Na wakiimba wimbo Mungu, wimbo wanakuwa wanamtukuza Mungu. Wakiimba kanisani watu wanabubujika sana. Inamaanisha nini? Kwamba hawa watu yaani sio niseme kweli ndio iliyokuwa imo ndani yao, au neno la Mungu lilikuwa kwa wingi ndani yao, ndio lilikuwa linaongoza katika utumishi wao wa uimbaji. Nachomaanisha nini? Hata kwa sisi watu wa sasa hivi ambao ni waimbaji, wapo waimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu, lakini pia kuna hizi nyimbo za kwaya. Tamani sana Mungu aonekane kwenye uimbaji. Yaani usibakie pale pale. Mungu akutumie wakati wa kutunga wimbo. Mungu akutumie wakati wa kutunga wimbo wako. Ili ule wimbo hata utakapoimba watu wapate wajifunze, yani waone sasa Mungu anajidhihirisha kupitia utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati mimi nasikiliza nyimbo, yani unaweza kusikiliza wimbo basi tu. Hivi. Umesikiliza wimbo, yani hauja, yani mimi natamani, si niseme. Natamani kwamba kwa mfano kama waimbaji wanaimba, inaimba, yani watu huku nyuma wanaanza kububujika wenyewe. Ni wimbo tu hapo, wameimba waimbaji. Maana unajua hawa waimbaji wamesimama katika kweli, wamesimama katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natupasa wale tulio na karama za uimbaji, jamani, tusimame katika kweli. Tutamani sana Mungu atutumie sisi, atutumie. Yaani isiwe ile ya mazoea ya kawaida, ila kuwe na neno la Mungu ambalo liko ndani yetu. Ile kweli ya Mungu iko ndani yetu, inatuwezesha Kuimba, yani mimi nasema kuimba kwa uhalisi, yani halisi. Ha? Halisi. Unajua kitu ambacho ni halisi, si ndio? Yaani kitu si nisemee. Hamna modification, si ndio? Hamna modification, ni halisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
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 Lakini pia sehemu nyingine.